Iko 16 misingi ya imani yetu tunayo isimamia. Iko 16 misingi ya wokovu wetu, kamwe hatutaiacha.
Majina yangu naitwa Mchungaji James Laurent Wimbe na ninatoka jimbo la Iringa Kusini. Mchungaji askofu wangu ni Bosco Mzigo na mwangalizi wangu anaitwa Mtaita, Josephat Mtaita. Na ninamshukuru Mungu sana ambaye ameniwezesha mpaka siku ya leo kufika mahali hapa nilipofika na kuwepo katika chuo hiki kizuri cha Southern Bible College. Na tumekuwa tukisoma masomo mengi ambayo yametusaidia, na masomo haya ambayo yanafundishwa ni masomo ya msingi kabisa katika huduma ambako tunakwenda kutumikia sasa. Na Mungu amekuwa ni mwaminifu sana, na tumekutana na walimu wazuri ambao wametuelekeza na wametufundisha vizuri na wamekuwa kama familia kwetu na wametutunza vizuri sana hapa chuoni, na tunajisikia vizuri sana hasa mkuu wetu wa chuo Isaac Njala, na pamoja na Mwalimu Sinkamba, Mwalimu Sida, Mwalimu Esther, Mwalimu Muhilu, Mwalimu Lubondo. Kwa kweli Mungu wa mbinguni awabarikini sana hivi ninavyokwenda kushukuru. Lakini masomo haya tuliyojifunza, tumejifunza masomo ni mengi, masomo ya kijamii, masomo ya kihuduma na masomo ya kielimu pia. Kwa hiyo yataenda kutusaidia sana huko kwenye kazi tunakokwenda, kwa sababu kazi kubwa ni kwenda kueneza Injili, na sisi tumesoma ili tukaweze kueneza Injili na ili kumtangaza Kristo Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na kwenda kuitangazia dunia kwamba Yesu Kristo yu hai, na watu lazima wabadilishwe kutoka kwenye hali ambayo walikuwa nayo, sasa wamwelekee Kristo. Na hasa kikubwa zaidi ni kumtangaza Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Lakini kipekee ni tutakwenda huko tunakokwenda kazini, tutakwenda kuhubiri vile tulivyofundishwa. Manake hatutahubiri imani potofu, kwa sababu walimu wetu wazuri wametufundisha vizuri ili kuweza kuhubiri kweli. Ndio maana tuko hapa ili kuongeza elimu na tuweze kuwafikia mataifa kwa uzuri zaidi. Ujumbe kwa wahitimu zangu ambao tumekwenda kuhitimu pamoja nao, ninatamani kuona kwamba yale tuliyojifunza tukayatendee kazi. Manake tusiende kwenye imani zingine au tukachukuliwa na imani potofu, bali tuhubiri ile kweli ambayo tumefundishwa kama walivyotuelekeza walimu wetu, na tutakwenda kufanya hivyo. Na ninawaasa wenzangu kwamba wakafanye hivyo vizuri tukiwa huko shambani, ili dunia ifahamu na tuweze kugeuza ulimwengu uweze kumkimbilia Kristo Yesu.
Jina langu naitwa Glory Mwendi. Nimefika hapa chuoni toka Januari mwezi wa kwanza tarehe 8. Nimejifunza kuhusu malezi ya watoto. Namshukuru Mungu toka nimefika hapa nimejifunza mambo mengi sana, na yote niliyojifunza nitayatendea kazi kama nilivyofundishwa na walimu wangu kuhusu saikolojia ya mtoto pamoja na mambo mengine mengi. Changamoto nilizokutana nazo sio kubwa sana, lakini nashukuru Mungu tumeweza kuzimudu na siku ya leo tumeweza kuhitimu kwa furaha. Namshukuru sana Mungu katika hili. Nawakaribisha katika chuo cha SBC. Ni chuo kizuri ambacho kinafundisha huduma mbalimbali kuhusu malezi ya mtoto. Watakapokuja hapo watajifunza mambo mengi, jinsi ya kufundisha watoto, jinsi ya kuchukuliana na watoto wanaopitia katika mazingira magumu na katika mazingira mengine. Watajifunza jinsi ambayo inapaswa kujiandaa katika kufundisha watoto.
Mimi nawachia ujumbe kwamba kile ambacho tulichofundishwa tunapaswa tukakitendee kazi ili huduma ya watoto ikapate kusonga mbele na kuweza kuwaokoa watoto kutoka katika mazingira hatarishi ambao wanapitia katika kipindi cha leo. Nawashukuru walimu wangu kwa kuweza kunifundisha na nawaahidi katika kile walichonifundisha nitaenda kukitendea kazi kama inavyopaswa.
Ninaitwa Mwalimu Daniel Mwanjefwele. Nimekuwa MC wa mahafali ya 59 ya chuo cha Southern Bible College leo, na ninamshukuru Mungu pia nimekuwa na bahati. Mwaka juzi nilikuwa MC, mwaka jana nimekuwa MC na mwaka huu pia nimekuwa MC. Lakini mahafali ya 59 ya chuo hiki mwaka huu yamekuwa ya tofauti sana. Jambo kubwa sana sana ambalo nimeliona, kwanza, idadi ya wahitimu inaendelea kuongezeka kila mwaka. Lakini pia tumebahatika safari hii kuwa na mgeni rasmi maalumu sana, makamu askofu wa kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God, Dr. Magnus Muhiche. Kwa kweli ujumbe ambao ameutoa kwenye mahafali hii ninaamini unakwenda kuzalisha na kuongeza idadi ya wanachuo kubwa zaidi kwa miaka inayokuja kwa habari ya upandaji wa makanisa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kweli mahafali ya mwaka huu imekuwa ya aina yake. Ilianza kwa kusuasua, watu wakaonekana kama wachache, lakini baadaye kadri muda ulivyoendelea ukumbi wetu ukawa umefurika, umepasuka, unatoka nje watu hatuelewani, tunatafutana kwa simu. Mungu anatenda. Kanisa la Tanzania Assemblies of God linazidi kukua na kuongezeka kila siku. Kwa kweli namshukuru Mungu sana. Ujumbe wangu kwa wanachuo waliohitimu upande wa stashahada ni kwamba mimi ninachoomba waende kutendea kazi kile walichojifunza, hasa hasa kwenye ishu na eneo la kupanda makanisa. Wachungaji waliohitimu wafahamu na watambue kwamba kukaa na washirika kanisani ni kama kitalu. Kwa hiyo kukaa na washirika wenye vipawa na huduma wasiendelee kuwafurahia wakiwa kanisani, wawaachilie ili wakapande makanisa mengi zaidi. Ninatamani kuona tunapokea shuhuda kutoka kwa wachungaji hawa wahitimu kwamba huko walikokwenda makanisa yanaendelea kupandwa zaidi zaidi. Lakini vile vile niseme tu kwamba niwakaribishe wachungaji wenye makanisa. Hapa wamehitimu wanafunzi wa astashahada ya mtoto 25. Tunatamani wachungaji wahamasishe ili idadi ya wanafunzi wanaohitimu kwa kanisa la mtoto iweze kuongezeka kwa kweli. Maana mafunzo walioyapata pia, mimi niseme hawa ni nusu wachungaji. Japo kweli wamesomea huduma ya mtoto, lakini ni nusu wachungaji.
Kwa majina yangu naitwa Hekima Alex Yatega, ni mzaliwa wa Chunya Makongolosi, kata ya Mkola. Kama mnavyoona hapa leo hii siku tunahitimisha masomo yetu ambayo nilikuwa nasoma masomo ya huduma ya mtoto na elimu ya awali kiujumla. Hivyo nimefurahi sana sana sana, na nikiwa hapa chuoni, chuo cha SBC kwa maana kwamba Southern Bible College, nimefurahi sana kusoma masomo yangu haya elimu ya awali na huduma ya mtoto kiujumla. Na leo ndio hitimisho ya masomo yetu haya. Tulikuwa na sherehe nzuri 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 sana, na hivi ndo tunakiaga ya chuo hiki. Ndugu watazamaji, kwa ambao mnatamani kusoma kozi hii ni nzuri sana, na tunapata vyeti viwili, cheti cha kiroho na cheti cha serikali. Na ushauri wangu pia kwa ndugu watazamaji, kwa ambao mnapenda kusoma hiyo kozi ya ualimu wa watoto wadogo, kwa maana kwamba nursery school, pia na malezi ya kiroho, na wakaribisha chuo kizuri sana hiki Southern Bible College, na wakaribisha sana sana. Na nikitoka hapa moja kwa moja naenda kwenye ajira yangu. Jamani, hii kozi ni nzuri sana, haisubiri ukae nyumbani. Kwanza utajiongeza, utaweza kufungua nursery yako, shule yako ya watoto vizuri, au vituo vya malezi ya watoto, watoto utawalea vizuri kwa masuala ya kimwili na kiroho. Jamani, Mungu awabariki sana. Bye, karibuni sana SBC.
Jina naitwa William Christopher Mwita. Namshukuru Mungu kwa kweli, nilikuja hapa mwaka 2023, lakini Mungu amenisaidia, nimesoma vizuri Katika chuo chetu kizuri cha Southern Bible College, na wakati nakuja hapa nilitokea jimbo la Mara Mashariki kupitia kanisa la TAG kushuhudia matendo makuu. Nimejifunza mambo mengi sana. Wakati mwingine nilikuwa tunafundisha mafundisho ambayo tukuelewa zaidi, lakini kupitia elimu tuliyoipata hapa chuoni tunamshukuru Mungu sana. Sababu sasa nitakwenda kufanya huduma hii au kazi ya Mungu kwa usahihi zaidi, lakini nitahakikisha kwamba yale ambayo tumefundishwa hususan ni maadili ya kiutumishi, lakini pia tumefundishwa namna ya kufikia ulimwengu kwa ujumla. Nami ninaahidi kwamba nitakwenda kufanyia kazi kuhakikisha kwamba maeneo yale ambayo hayajafikiwa na Injili, Mungu anisaidie ili niyafikie maeneo yale ambayo hayajafikiwa. Lakini nitakwenda kufundisha pia watumishi ambao watakuja kujifunza tena hapa chuoni ili waweze kuwa wanafunzi wazuri wa Yesu, na niendelee kupanda makanisa ili tufikie malengo yetu ya mpango mkakati wa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Hayo ni mambo ambayo nimeona Mungu ametusaidia, ninaamini kwamba nitatimiza yote. Nashukuru sana. Natoa wito kwa wanafunzi wenzangu wayatendee kazi mambo ambayo tumejifunza kwa namna ya pekee. Elimu hii tusiitumie kinyume na kusudi la Mungu. Wakati mwingine watu wanapofika huko nje watakutana na imani potofu. Tutaweza kusahau yale ambayo tumejifunza kwa usahihi, fundisho sahihi, alafu tukaendelea kufundisha mafundisho potofu na kuwa manabii wa uongo au mitume wa uongo, ambayo kusudi la Mungu haliwezi kutimizwa kwa njia hiyo. Ni lazima watu wote ambao tumejifunza, wanafunzi wenzangu na wahitimu wenzangu, tuhakikishe haya tuliojifunza tuyatendee kazi kwa usahihi kabisa, ili Mungu wetu wa mbinguni atukuzwe, lakini hata watu ambao hawamjui Mungu wakamjua Mungu kupitia ile kweli tutakayoifundisha bila kupotosha mafundisho ya Mungu aliyetufundisha hapa chuoni. Hilo namshukuru Mungu sana, na anawasa sana sana tusigeuke na kwenda katika njia ambayo hatukufundishwa na walimu wetu wazuri na elimu ambayo tumeipata iliyo sahihi.